Nini? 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 Wewe si mtume.
Tulia Salim.
Wewe si mtume.
Salim tulia.
Wewe si mtume, mnanitakia nini? Mnanitakia nini?
Mbona imani yako iko dogo?
Ndogo aje? Maana yangu ndogo, wewe si mtume.
Mi ni mtume.
Nishaambiwa wewe si mtume.
Mi ni mtume.
Sana.
Mbona unaamini binadamu?
Wewe si mtume bana, wewe si mtume. Mbona ameenda kuja kuniambia kweli wewe si mtume? Hello hello guys, ni Salim, Salim the Ribbon kama kawaida vile mnanijua. So just a few minutes ago nilikuwa na Prophet. Tulikuwa tunapiga piga mastori, akanambia hiyo mafuta, huyo ni mtume. Huyo ni mtume wa ukweli, huyo ni mtume. Huyo ni mtume. So tuliongea ma 1 2 3, tuliongea ma 1 2 3, tuliongea ma 1, yani akana advice, akaniambia mafuta iko na nguvu, I should take this thing serious kwa sababu like I'm the chosen one. Aliniambia I'm the chosen one kwa sababu hiyo mafuta inaweza, yani iko na nguvu ya kuponya ugonjwa yote, yani inaweza ponya ugonjwa yote as long as I'm having faith. So aliniambia, oh, kuna homa kiasi guys. So aliniambia niko na mimi the chosen one, na hiyo mafuta inaweza ponya ugonjwa yote. So kitu inafanya hadi na yani as in kenye nafanya hadi sikui na ile ndasema aje, like kenye nafanya hadi watu waniamini sana ni imani yangu. Imani yangu iko chini, but I try my best, nafanya vile niwezavyo. Alafu tukienda kwa mafans wanasema nywele yangu, nywele yangu haki sikupenda kwangu ni vile pesa ndo pia iko chini. Unajua sitaki kuomba pesa juu kwa vile last time ulinisaidianga. I honestly I will appreciate. Ni vile sitaki like kuonyesha ile like, si mnaelewa, like sitaki kuonyesha ile nini sana. Unajua unasemanga vitu kama nywele unafaa unajishughulikia, lakini pande yangu. Lakini I try my best. Kwa wale walisema watanisukumia kitu, kwa wale walisema watanisaidia hiyo pesa kunyoa, na appreciate tu sana, unaona. Juu nimeacha nywele ati juu nafurahi ama maybe fashion. Nimeacha nywele juu maybe unajua financial instability pia, mnaelewa tu, financial instability pia imeni kick manze. But I'll try my best, I'll try my best, I'll try my best. So Prophet aliniambia nitie bidii, niendelee kuomba, nifanye like nisikasirishe mtume, imani yangu ikuwe juu. So I'm like, hey, how? And the first time ule mtume, sijui mtume Yohana sijui nani, alinitokeanga akaniambia sijui ati yo he is a real mtume, but in real sense hakuwa. That's why imani yangu imekuwa chini kiasi, but I'll work on that, I'll work on that, I'll work on that. So the reason as to why nimeshoot video nilikuwa nataka ni update, niombe vile kunaenda, unaona, niombe vile kunaenda juu sema tu saa saba, saba na saa saba, kitu kama saa 7 nilikuwa na Prophet, tuna discuss, tunaongea ongea, akanambia I'm the chosen one, I should take this thing so very very serious. I mean, nafaa ni take serious because nikimess itakuwa disadvantage kwangu, unaona. So I'm honestly trying to do my best. I'm doing my best as I can kwa sababu lakini si rahisi vile mnafikiria, si rahisi, si rahisi juu kuponyesha mtu kumpaka mafuta guys, hey. But I'll try my best, I'll do my best as a 20 years old guy. I'll do my best kama vile wezavyo. Juu najua hao mashetani moso au target the youths, moso my age. Hawajaenda kwa wale wazee, wanajua wazee hawana nguvu, unaona. So huwa wana target the youths ka sisi, but mi hawaniwezi, hawaniwezi, yani hawaniwezi, hawaniwezi, yani hawaniwezi, si ati hawaniwezi, semi hawaniwezi, yani hawaniwezi, yeah. So na appreciate sana kwa everything guys, mmekinipiga support manze, na appreciate sana for your support. May God continue showering you with blessings. May God continue showering you with blessings. Na maisha itakuwa tu sawa kwa sababu yale nimepitia ni mengi na mmenisupport.
Mmenisupport muwezavyo, and I do appreciate for everything, I do appreciate. So vile nilimwambia nataka nitoke hapa juu huku hivi juu nilikuwa nimepromise watu style la huku juu najua ule best nakwanga na yeye is kinda, si mnaelewa, anatumia the drugs, unajua the drugs and so on, anavuta sigara nini nini cocaine, na ile kuweka hapa, unajua. So that's why sitakangi kukaa naye. So sometimes mi hukuja na kakiasi, na kapa kidogo ndo naenda huko kwa prophet na kidogo. Yeah, that's it. So nataka niamuke tu niende. So nataka niende kwa prophet juu hii Nairobi ni kumoto. Ukizuba tu kidogo pap, ukizuba tu kidogo ndio mashetani. So I'm trying my best kama
Mambo Sali, rada cameraman. Naona tu ni mashooting huku tu.
ni shooting.
Rada.
Poa poa, wewe ni nani?
Okay, mimi naitwa Shaz. Nimekuwa yeah.
Shaz. Shaz, si nilikuwa na shoot.
Unanijua kweli?
Si tuliongea after kushoot.
Mm.
Tuliongea after kushoot. Sioni kama sahi.
Acha tu niongee. Hii ndio time poa tu ya kuongea. Hata ni vizuri nimewapata mkishoot.
Sasa ulikuwa na
Kuna nimekuwa nikiwatch hizo video zako kwa YouTube.
eh? Uh-huh.
Sasa nimekuja tu kusaidia tu.
Unisaidia kivipi? Sielewi.
Kusaidia tu, usiogope. Hii time kwanza ndio poa hata ukishoot. At least mjuange mtu mwenye mnaongeanga na yeye.
Mhm.
Mjue tu kila kitu. Mimi kwa mtu kusaidia.
Kunisaidia sielewi bado kivipi, kunisaidiaje?
Okay, mimi naitwa Shaz.
Mimi naitwa Salim. Na nashindwa umejua jina yangu.
Ehe, nakujua wewe ni Salim. Mimi nakujua juu nimekuwa nikifuatilia video zako.
Oh.
Nimetoka tu mbali but sitakwambia ni wapi.
Oh, sawa.
Mm.
Sawa, kunisaidia kivipi aje? Sielewi.
Okay, sasa iko hivi. Mimi naitwa Shaz. Nilikuwa nimekuja nimeona video zako.
Mhm.
Kuna huyu mtu ni mtume ama ni nani?
Nani huyo?
Mtume.
Mtume najua si mtume Azi amekuwa akinitokea.
Huyo sasa I guess ni huyo wa white huyu. Kwa rada na huo mtu. Huo mtu si mtu mzuri.
Mrada aje?
Huo mtu si mtu mzuri. Huo mtu anakutumia tu, huo si mtu mzuri.
Aje. Kunitumiaje na nilipata mafuta nimeponya mzee mwingine huko chini.
Ah ah. Ah ah. Huo si mtu mzuri.
Hapana.
Mimi nakwambia tu.
Au umetumwa?
Huo si mtu mzuri Salim.
Au umetumwa?
Salim, huo si mtu mzuri. Mimi nimekuja tu kuchanua mapema mapema.
Aje mtu mwenye anatokea na color white na anashika hadi Bible aje?
Huo si mtu mzuri. Mimi nimekuja tu kuchanua.
Hapana. Hapana.
Huo ni mtu mwenye anataka kuharibia life, huo si mtu mzuri.
Sasa kuniharibia life aje?
Salim, nisikie tu.
Aje? Hapana.
Huo si mtu mzuri.
Hapana. Ai.
Huo si mtu mzuri Salim.
Aje sasa mtu mzuri. Na sasa kuna mafuta alinipatia sijui ni Vaseline sijui Valo na niki.
Huo ni mtu wa uongo. Huo usisikilize watu. Huo ni mtu wa uongo kabisa.
Ai.
Hapana kusikiliza watu. Hakuna, usisikilize watu, mtu yoyote mwenye anakuja na kuambia sijui oh, Salim this, Salim ha, sijui nini, labda karabda. Usijaribu kusikia kitu yoyote. Sijui angao.
Sasa unajaribu kusema huyo mtu amekuwa akinitokea si mtume.
Huo si mtume, anajifanya. Huo si mtume.
Ah. Saje. Na kai. Cameraman nilikwambia.
Unisikize tu, mimi ndio nimetoka mbali kuja kuambia hizi vitu zote. Nimetoka far sana. Nimekuwa nikifuatilia hizo video zako zile umefanya. Huyo mtu mwenye anakushinda shinda amekutokelezea hata ameapia tu from nowhere.
Ah.
Eh.
Wa. So kumaanisha tena nilichezwa.
Usimsikilize hata kidogo. Wewe umechezwa. Usimsikilize. Kama tu unataka kunisikia mimi unisikie. Juu mimi nimetoka far.
So nifanyaje na cha kunitokea? Je, mimi akinitokea ananipatia sijui manini, ananiambia sijui nafaa sijui kufanyaje, niko na nguvu.
Ama uende tu kwa pastor kwambie kila kitu.
Pastor.
Eh, kama unaweza kwenda pastor kwambie.
Si nilikuwa na prophet akaniambia ni mtu wa ukweli. Sasa sijui.
Wewe ni mtu wa maybe pia wanakucheza. Mimi nakwambia ukweli Salim.
Sasa prophet pia ananicheza.
Mimi nakwambia tu ukweli. Wewe usiitikie vitu za kila mtu.
Ah, aje.
Mimi nataka tu nisikize.
Ah.
Au kwenda kwa maprofet, au maprofet zako pia ni waongo wote.
Prophet Walter ni Mungu pia.
Au prophet wote ni waongo. Hata huo mtume wote ni waongo. Wacha utahangaika bro.
Sasa nifanyaje sasa ndio ni hizi mashida.
Achana hao watu. Mi nisikize tu, nisikize tu. Achana hao watu.
Huyo prophet, huyo mtume pia ni wa uongo. Huyo mtume ni wa uongo bana.
Uwache wote, hata maprofet waongo. Tafuta prophet mzuri. Leo atakusaidia na kulidi kwa njia mzuri.
Sasa prophet mganda.
Hizo mafuta na manini sijui nini za kunini hizo vitu zote tupa.
Prophet ni wa kuna ni mtume ni wa uongo, lakini prophet anakuwa ukweli.
Mimi nakwambia, nimeshakwambia kama ni mtu wa kusikiza ndugu yangu, sikiza tu hizi vitu nakwambia.
Huyo mtume ni wa uongo bana.
Wote ni uachana na hao watu wote.
Ah.
Au maprofet sijui nani wote waache.
Sasa nifanye aje ndio? Nifanye aje ndio? Umesema niende kwa prophet mwingine.
Nenda kwa prophet mwingine yule mwenye atakulead vizuri.
Sasa mimi sijui prophet mwingine.
Hao watu wenye wanakuja hapa sijui wanajiita watume, mtume sijui nani, wote waache. Hao watu ni waongo wote. Wanataka kudanganya, wakulead kwa njia mbaya. Tafuta tu mtu mwenye atakuweka kwa straight line. Ule tu mwenye atakuweka kwa straight line. Kama ni mtu wa kusikiza, unisikize tu.
Huyo mtume na vile nimekuwa nikimwaminia nasema sijui ako na nguvu, kumbe ni mtu wa uongo bwana. Ah. Sasa tena ni gani bwana?
Uwasikize tu, mimi unisikize tu. Kama ni mtu wa kusikiza tu, nisikize Salim. Juu nimekufuatilia sana, nimejaribu kutafuta time nikupate, at least leo nimekupata kama uko kushoot. Ndio maana sikuwa nataka cameraman azime, nilikuwa nataka tu aendelee nayo. So wewe nisikize tu na unisikize tu vizuri. Kama tu mtu wa kusikiza, unisikize vizuri. Unisikize tu vizuri. La sivyo, utahangaika bro. Utahangaika.
Wa.
Au maprofet ni waongo kabisa.
Wa.
Sasa unaona aje?
So nisiduka prophet, unajua hadi nilikuwa panga kwenda kwa prophet sijui aniombee sijui.
Au maprofet sidhani.
Ah. Haina shida. Acha mimi niko tu sawa, cameraman itabidi tu tumecut. Ndio mimi hadi nataka tu nikaingia kwa nyumba nilale. Hadi nimeboeka hadi. Ai. Yaani mtume ai.
Wote, mi unisikize tu.
Ai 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 ai.
Unisikize tu.
Ai. Yaani nimekuwa tu ni waste time yangu.
Kama kunisikiza, unisikize tu.
Kusikiza ndio nimekusikiza, yaani nimekuamini. Lakini ai kwa tu sawa, lakini haina noma. Mimi nimeshukuru. Huyo jamaa.
Sasa mimi nimekuambia tu unisikize, unisikize vizuri. Sasa
Nini? Nini nini nini? Nini nini? Nini? Wewe si mtume.
Tulia Salim.
Wewe si mtume.
Salim tulia.
Wewe si mtume, mnanitakia nini? Mnanitakia nini?
Mbona imani yako iko dogo?
Ndogo aje, maneno yangu ndogo, wewe si mtume.
Mi ni mtume.
Nishaambiwa wewe si mtume.
Mi ni mtume.
Sasa
Mbona unaamini binadamu?
wewe si mtume bana, wewe si mtume. Mbona ameenda kuja kuniambia kweli wewe si mtume?
Mbona unawacha binadamu wanageuza imani yako? Imani yako inafaa kuwa kwa Mwenyezi Mungu. Eh?
Sasa wewe ni mtume ama wewe si mtume?
Mbona ametoroka? Eh?
Yenyewe mbona ametoroka?
Mbona ametoroka kama
Sijui anasema wewe ni shetani.
mimi si shaitani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapana, wewe si mtume. Si mtume, wewe si mtume.
Salim, Salim, amini Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Wacha kutia imani yako kwenye watu. Hawa watu ndio wanakupoteza, wanakuunganisha na matendo mabaya. Na mimi Mwenyezi Mungu amenituma ili nibadilishe maisha yako, utembee katika njia zake. Mbona uamini Mwenyezi Mungu?
Mimi naamini Mungu, lakini mbona naambiwa wewe si mtume?
Mimi ni mtume. Salim, Salim, weka imani yako kwenye, weka mawazo yako yote kwa Mungu. Weka matendo yako yote kwa Mungu na usiogope. Mungu atatetea maisha yako. Salim, Salim, amini Mungu. Salim,
Mimi naamini Mungu, lakini inasemekana wewe si mtume. Ndajuaje wewe ni mtume? Onyesha hadi nguvu yote ya Mungu ndio najua kama wewe ni mtume.
yale mafuta uliyoyapokea kutoka kwa mitume ilikusaidia ama haikukusaidia?
Mafuta ilinisaidia hadi ile siku kiniambia nikaponyesha yule kipofu, alipona.
Na mbona sasa unataka kuamini binadamu wengine? Mbona unawaamini? Salim, weka imani yako kwenye Mungu na Mungu atatetea maisha yako.
Sasa kama tu basi wewe chukua tu mafuta yako uende. Mimi bado siamini.
Salim, Salim, ulichopewa na Mwenyezi Mungu usikiachilie kamwe, maana hicho ndio kitacho kukusaidia. Kumbuka Yesu Kristo venye alikuwa anaponya watu kanisani, alikuwa anatumia mafuta matakatifu. Mbona usiamini? Salim,
Sasa mimi hadi sasa niko confused. Mara huku wewe ni mtume, mara huku wewe si mtume, mara sijui huku cameraman niko confused.
mbona ametoroka? Shetani anaogopa Anaogopa watume wa Mungu. Mbona ametoroka kama mimi si mtume?
Mimi naona ametoroka kwa sababu anaona wewe ni shetani. Mimi naona tu
Ana imani ndogo, ndiyo anataka kukuweka katika ile imani ndogo yake. Wacha kuamini binadamu wenye wana imani ndogo. Amini Mwenyezi Mungu, na mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kukusaidia wewe Salim. Salim.
Sasa naamini nani? Naamini cameraman, naamini nani niache nani? Ah, dunia.
Salim, Salim. Mimi nakwambia amini Mwenyezi Mungu peke yake na mtume wake.
Ah. Sasa niendelee kuamini wewe ni mtume ama nifanye aje?
Mimi ni mtume na nataka kukuhakikishia kama mimi ni mtume, nimetumwa Mwenyezi Mungu. Ulianza vyema sana, mbona unataka kumalizia vibaya?
Ni vile
Salim, Salim, nakusihi rudi kwa Mungu. Wacha kuamini binadamu wenye wana roho ndogo, watakufanya uhepe katika njia zake Mungu. Salim, Salim, kumbuka yale niliyokuambia yote. Usipotia bidii katika neno lake Mungu. Salim, Salim, kumbuka yale niliyokuambia yote. Usipotia bidii katika neno lake Mungu, utahangaika maishani mwako. Salim, Salim.
Amepotea. Nilijua sijui ni mtume. Wah. Sasa huyu mtu ni mtume ama si mtume? Cameraman. Mtume ama si mtume? Wah.
Si nilikwambia ukakataa kunisikia.
Sasa mimi hadi
Si unaona?
Sasa ameniuliza mbona umetoroka? Mbona umetoroka kama ulikuwa una nini?
Sijui nakwambia huyo mtu si mtu mzuri. That's why amenini.
Sasa nitafanya aje sasa? Nitafanya aje?
Huyo mtu si mtu mzuri. Nimekukataza tu saa hii. Unaona?
Ameniambia Salim, Salim akapotea. Kama tule
Unaona amepotelea tu saa hii saa hii. Na nilikukataza.
Amepotea.
Mimi nimefanya yenye naweza, lakini hiyo ingine sasa wewe utajinini, tutakaa chini ujifikirie tu.
Nifikirie.
Juu mimi nishakwambia yenye naweza kukwambia. Juu nimetoka tu mbali tu, nikuje tu nikwambie hizi vitu zote.
Wow.
Mimi sasa nimefanya tu kenye naweza kukusaidia. Sasa kama tuko mwaminifu usikie tu. Kama pia huwezi sikia, utalan tu. Sasa mimi kenye unaweza kukwambia ni uachane na mtume. Mtume anakudanganya.
Mtume jina yake ni Mtume Hazi.
Mtume Hazi, mimi nimekwambia wewe mtume nani, mtume nani, bora ni mtume huyo, mtume sijui Hazi. Mimi nimeshakukataza uachane na yeye. Na nimeenda.
Sasa kai. Woi. Sasa guys, hebu sasa guys, kama sijui niende kwa prophet ama nisie ni. Lakini prophet ni ukweli hapo, naweza danganya. Prophet ni ukweli. So naenda kwa prophet Walter nimueleze kila kitu, nimwambie vile ati Shazi na mbona roho yangu inaniambia tu wewe ni mtume, mara huko si mtume, mara lakini cameraman, ndafanya aje? Ndafanya cameraman, sijui niende kwa prophet ama nisiende, lakini ndaenda. Wakuja sikuje, ndaenda. Cameraman, si tumalize video, tumalizie hapo. Lakini niko confused. Wow. Sasa naamini nani niache nani? Wow. Sasa acha niende.